Ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Waislamu, khutba yetu ya leo tunakumbushana ad-dunya thalathatun ayyam, dunia ina masiku matatu kwa mwanadamu: jana, leo na kesho. Jana tumeishi, imemalizika. Leo tupo ndani yake, haitodumu. Lakini kesho la nadhiri aina sanakun, hatujui kesho yetu tutakuwa wapi. Maisha haya yalivyo, unavyoishi, jitahidi sana kuwa mnyenyekevu kwa watu, jitahidi sana kuishi vizuri na watu, kwa sababu wakati leo unajivuna una afya, lakini inawezekana kesho yako uijui, ukawa upo kitandani ukahitaji msaada tu wa watu wa kubadilishe pampers. Umekaa kitandani ujiwezi, unahitaji watu wakusaidie. La nadhiri aina sanakun, maisha haya hatujui kesho itakuwaje. You have to be humble kwenye maisha yako. Tunaishi siku tatu tu kwenye maisha, lakini hakuna anayejua kesho itakuwaje. Wakati leo unajivuna kwenye maisha yako, una kila kitu na unaamini kwamba sihitaji mtu kwenye maisha yangu kwa sababu nina kila kitu. Kuna siku utaondoka hapa duniani, alafu utawahitaji watu wabebe jeneza lako wakupeleke kaburini. You have to be humble, kuwa mnyenyekevu. Ad-dunya thalathatun ayyam la nadri aina sanakunu, siku ya tatu hii hatujui tutakuwa wapi. Hakuna mwanadamu anayejua atakuwa wapi. Wakati leo una pesa, hutaki kukaa na watu, hutaki kushare na watu, hutaki kushiriki chochote na watu, unaamini pesa zako wewe utadumu nazo milele. Hakuna aliyewahi kudumu na kila kitu katika maisha haya. Kuna mtu aliyewahi kuwa na uwezo wa pesa kama Karun? Karun alikuwa na punda 700 wanabeba funguo, sio mali, funguo za mali. Punda 700 wanabeba funguo za mali. Na zamani ilikuwa ukizungumzia mali unazungumzia dhahabu. Punda 700 wanabeba mizigo ya dhahabu. Lakini aina Karuna lani? Karuni iko wapi hivi sasa? Kuna mtu alikuwa na mamlaka na jeuri mpaka alikuwa anasema ana rabbukumul a'la kama Firaun. Ni nani? Alikuwa na mamlaka na cheo imefika kiwango mpaka akawa anasema mimi ndio Mungu wenu. Aina huwa al'an, yuko wapi hivi sasa? Ad-dunya thalathatun ayyam, dunia ina siku tatu brother. Kesho yako hujui utakuwa wapi, na masiku haya yanavyopita usiringe ukaota majipu kwenye kwako ukawa unaringa, unatembea, unadunuka, watu unawaona hawana maana. Kuna watu walikuwa na pesa waka bankrupt, tunawajua Tanzania hii. Leo tunavyozungumza unakutana naye anakupiga kirungu cha buku aende akale. Na kuna watu walikuwa malofa hawana kitu, leo tunawajua wana kitu. Na kuna watu tunawajua walikuwa hawana vyeo, leo tunawajua wana vyeo. Na kuna watu walikuwa wana vyeo, leo tunawaona wako mtaani hawana vyeo. Ad-dunya thalathatun ayyam, dunia ina siku tatu kwenye maisha, kesho yako huijui.